Manuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kamati ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani imeanza shughuli ya kuandika ripoti yake baada ya kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya na wadau kutoka sekta mbalimbali. Viongozi wenza wa kamati hiyo Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah wamesema kuwa kupunguza gharama ya maisha ndiyo ajenda kuu sasa, kando na kuangazia masuala mengine tata. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya viongozi wa upinzani kutishia kujiondoa katika kamati hiyo ya mazungumzo, viongozi wa kamati ya mazungumzo hayo wamesema kuwa suala la gharama ya maisha litapewa kipaumbele.
The real negotiation around the five thematic issues that we had. We resumed that discussion today, and we have started tackling the difficult question on the cost of living.
We know that Kenyans across the political divide are feeling the heat of gharama ya maisha. And I want to assure Kenyans that we are dealing with it head on.
Kamati hii iliwasili kaunti ya Nakuru Jumatatu kuandaa ripoti yake kutokana na maoni tofauti iliyopokea kutoka kwa Wakenya kuhusu masuala mbalimbali. Viongozi wa kamati hii wamesema suala la gharama ya maisha haliwezi tatuliwa kwa majadiliano mafupi na litahitaji kuhusisha wataalamu juma lijalo.
As we progress with our deliberations, we may want to recall some experts, we may want to involve a call expert opinion, and indeed some of the stakeholders during the stakeholders consultation will recall that we would tell some of them, go improve on this matter and come back to us. So,
Pia wamedokeza kuwa kuna uwezekano wao kutoa nafasi kwa Wakenya kuwasilisha maoni zaidi baada ya bunge la taifa na seneti kuongeza muda hadi mwisho wa mwezi ujao.
Like yesterday in Kajiado, we had the governor of Kajiado saying the Maa community will still want to reach out to us. And we said we cannot, of course, bring you to address us publicly, but there's no harm in putting that memorandum across. We don't want to feel that to give an indication that any Kenyan is left behind.
Since last week, we did get the extension approval by both Senate and the National Assembly. Therefore, we have another 30 days from the 28th of October to the 27th, 28th of November.
Aidha, wameeleza kuwa kamati hii inakabiliwa na changamoto si haba za kifedha kufanikisha shughuli zake. Ken Gashuhi, KTN News.
Rais William Ruto Jumatatu alifanya msururu wa mikutano na wanachama wa bodi ya kidiplomasia.